Unajua Biblia kuna wakati ukiisoma kwa kutulia utagundua kuna vitu vingi vya kujiuliza. Hebu angalia hilo fungu ambalo limesomwa, fungu letu kuu linasema hivi: lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro. Swali, Petro sio mwanafunzi wake? Hebu kama tuko pamoja nipungie mkono. Unajua sijui kama nawe unasomaga kama mimi. Eti Biblia inasema, na anayesema hivi ni malaika. Na nisikilize vizuri, wakati huyu malaika anasema hivi, wamama walikuwa wamedamka asubuhi kwenda kaburini kumpaka Yesu mafuta. Wanafika, jiwe limefunguliwa, wanachungulia kaburini, wanaona watu wangapi? Wamevaa nguo zinazong'aa. Alafu wale watu wanawaongelesha. Hebu sema ukweli, ungekuwa wewe ungebaki? Yaani umefika kaburini, unachungulia, unakutana na watu wangapi? Na nguo zao, na wamekaa wanapiga story. Alafu wanawageukia, hebu nyinyi msitucheleweshe, mnayemfuata hayupo, amefufuka. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake, alafu na Petro. Na mimi leo nataka tujifunze. Yaani ni sawa sawa na mimi eti niambiwe hivi, nenda kanisa la mtaa wa Mvumi kawaambie washiriki, alafu na jina la mmoja wenu na Juma. Wakati huyo mtu anayetajwa naye ni mshiriki wa kanisa la wapi? Nikawa naanza kujiuliza mwenyewe, hivi huyu mwandishi alikuwa na maana gani? Kwa nini Petro atengwe peke yake wakati kitendo cha kuambiwa mkawaambie wanafunzi na Petro yuko ndani? Lakini swali la pili ambalo niliwaona hao wanafunzi ni wapumbavu, usiwaambie. Halo, ni wapumbavu kweli. Fungua kitabu cha Injili ya Mathayo. Wewe utakubaliana na mimi ni wapumbavu. Umefika? Nenda 26 fungu la 32. Angalia Yesu anawaambia hivi wanafunzi wake, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda. Alafu hao asubuhi na mapema wanaenda wapi? Na danguza. Yaani si hao wanafunzi umeanza kukubaliana na mimi ni wapumbavu eh? Yaani Yesu kabla hajafa yuko pamoja nao, anawaambia hivi, yani wako hapa Mvumi, anawaambia hivi, nitakufa siku ya tatu nitakufufuka, tukutane Hidifu. Wanafunzi wasivyokuwa na akili wanatoka Makulu wanakuja Mvumi Mission, na Yesu amewaambia wakutane wapi? Nataka niwaambie Wakristo wenzangu, Mungu ana upendo sana. Nikalikuwa mimi wangenitambua. Yaani ile asubuhi wako kaburini ningetuma malaika na viboko. Nenda tia akili hawa watu. Niliwaambia nitafufuka tukutane Idifu. Wanakuja Mvumi, tia fimbo akili wakae sawa. Lakini namuona Mungu sio mtu. Pamoja na kwamba wanakwenda siku walikopaswa. Unajua moto wetu unasema hivi, kokose amonga na Yesu. Lakini shida kubwa tulionayo, hatumuelewi huyo Yesu akituambia tunapopaswa twende. Ndiyo shida. Yaani kuna wakati Yesu anakotaka uende na unakoenda wewe ni sehemu mbili. Alafu mbaya inayoniumiza, unaenda sehemu ukijua unaenda kumhudumia Yesu, kumbe umepingana na taratibu za Yesu. Hawa mama asubuhi na mapema na vibuyu vimejaa mafuta ya alizeti, mbio wanamwahi Bwana, wakati juzi yake aliwaambia kabisa tuonane Idifu. Hebu tutoke hapo, turudi tujiulize hili swali kwamba kwa nini Mungu atume ujumbe maalum kwa Petro? Ili neno Petro kwa Kiingereza ni Peter, ambalo wanaandika Peteri, na sisi Waswahili tumetoa tunaita Peter, na mimi naitwa Peter, na ninaogopa kweli kuwa na tabia za Peter, ingawa na mimi naitwa Peter. Petro, kulikuwa kuna sababu ya msingi ya Mungu kuwaambia nendeni mkawaambie wanafunzi wangu, lakini msimsahau na kipenzi changu Petro.
Sababu ya kwanza, Petro akiwa anaishi na Yesu siku moja, fungua kitabu cha hiyo hiyo Injili ya Yohana 16. Petro akiwa anaishi na Yesu siku moja, Yesu aliwauliza hili swali, akamwambia hivi, watu wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wakaanza kujibu, mmoja akasema wanasema wewe ni Elia. Lakini Petro akasimama akajibu hivi. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye. Alafu Yesu akamwambia hivi, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye wapi? Na alimfunulia Petro kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Petro alivyosikia hivyo akagundua ana Roho Mtakatifu. Akaanza kujisifia kwamba mimi sio wa kawaida, mimi si mtu wa maana, nina hivi roho ndo numbula. Petro akaanza kujikweza, akaanza kujiona ana roho. Alafu cha pili ambacho hicho utakisoma mwenyewe katika Luka 22, Yesu aliwauliza wanafunzi wake, hivi mna mapanga? Petro ndio aliyokuwa nayo. Petro akanyanyua kanzu yake akamwambia Yesu, usihofu, panga la kwanza ali hapa na la pili liko hapa, usihofu. Petro akaanza kujiangalia, hivi kwa hawa wanafunzi wote mwenye panga nani? Mimi. Mwenye roho? Mimi si wa mchezo kwenye hii dini. Petro akaanza kujiona yeye ni special, na ndo maana hawakuelewana na Yesu. Na nilishangaa ndiye mwanafunzi pekee aliyehubiri ndani ya dakika moja akaongoa wanafunzi wote kasoro Yesu. Unaniambia wapi? Rudi 26. Rudi 26. Mathayo 26. Tuanzie fungu la 31. Yesu anawapenda wanafunzi wake, anasimama anawaambia hivi. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Yesu anaendelea, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda. Fungu la 33. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi Petro, hilo jina nimeongeza, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akageuka akamwangalia, alafu akamwambia haya maneno. Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe, usiku huu kabla jogoo kuwika utanikana mara ngapi? Petro akamalizia ubiri la mwisho lililoongoa wanafunzi wote. Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe sitakukana kamwe. Alafu eti Biblia yangu inaniambia na wanafunzi wote wakasema vivyo. Sijui mnanielewa ni watu. Halo? Hivi mnanielewa? Yaani nye anye. Yaani huyu Petro, mimi Yesu. Alafu wote wawili wanahubiri. Mhubiri wa kwanza Yesu anawaambia wanafunzi wamekaa chini, sikilizeni, leo hii usiku mimi nitakamatwa, nitapigwa na nyinyi mtakimbia. Petro anadakia, wewe umenisahau, mwenye panga nani? Sio mimi. Wewe ulisema mimi nina roho kusema. Nilisema sikukimbii na niko tayari kufa nawe. Yesu anamwangalia Petro, anamwambia sikiliza Petro, tena wewe unayesema hivi utanikana mara ngapi? Petro akamwambia gwe gwe gwe. Ha, si unimanyire viswano wako. We Yesu unijui vizuri, na kuhakikishia Yesu niko tayari kwa lolote kwa ajili yako. Wanafunzi waliokuwa wamekaa chini baada ya kwenda upande wa Yesu wote wakaongolewa na Petro. Biblia ndio inaniambia hivyo, na wanafunzi wote wakasemaje? Yaani wakaanza, Petro wewe, Petro wewe ndo wewe. Petro wewe jembe. Kwanza tuliposhindwa kujibu Roho alikuongoza. Na kama itoshi mwenye panga nani hapa kama sio wewe? We Yesu una nini hapo ulipo? Eti Petro akaongoa wanafunzi, Yesu akabaki peke yake. Halo? Sikiliza. Hii 26 ukiwa na muda soma.
Wakiwa katika bustani ya Gethsemane wakavamiwa. Petro akakumbuka ahadi yake, akasema nataka nimuonyeshe Yesu mimi si wa mchezo mchezo. Na wazungu wanasema he was very sincere. Yaani Petro alichokuwa anakisema alikuwa anamaanisha. Wakati Yesu anakaribia kukamatwa, Petro akaluka kidogo, kanzu ikanyanyuka, akachomoa panga, akalenga kukata shingo. Sema yule aliyetaka kumkata shingo naye ni mtaalamu kwenye kukwepa. Petro akala sikio. Unajua wakati Petro amekwangua sikio yuko chini, unajua alikuwa anasemaje? Yuko pembeni anaruka ruka, anasema Yesu nilikwambiaje? Yesu nilikwambiaje? Yuko wapi? Petro anafanya kwa kujisifia, maana alichokiahidi ndicho alichokitimiza. Lakini kinachomshangaza, Yesu anamgeukia wakati Petro anashangilia, anasema Yesu nilikuahidi, mimi niko tayari kwa lolote. Alafu huyu Yesu baada ya kumwambia Petro, haya anza kukata shingo zao, eti anamwambia we Petro, wewe hebu rudisha hilo panga lako, acha upuuzi. Unajua hata kama alikuwa anafurahia anarukaruka hivi, akaanza tu, Yesu umesema. Petro akarudisha panga moyoni, akasema hutaki msaada eh? Kama unakufa fanya nini? Na unajua Petro tabia yake ni ile ile, akiamua anaongoa roho zote. Yaani aliposema kama kufa kufa, anaondoka na wanafunzi wengine, wewe Yesu, si Petro alikuahidi unaanza kumkatalia? Wote wakaungana na nani? Kasoro Yohana. Petro akaondoka, lakini baadaye akasema hata kama linaenda kufa na halitaki msaada, ngoja nikalishuhudie. Akaficha panga zake, akaoga, akabadilisha kanzu, akarudi. Aliporudi tu kwa kujificha ficha, aliposimama kuna mwanamama akamgeukia, akamkumbuka katika wanafunzi waliokuwa wanagawa mikate siku ile, ile mikate 5,000, alimuona akigawa naye, akamwambia hivi, wewe na yule aliyekaa pale anasubiri kupigwa si ni wamoja? Petro akasema hapa nikikubali na mimi nimekufa. Akamwambia ya yadu mwenetu azinga mwoko asi. Anambia sio mimi kabisa, hata sio mimi tena, simjui. Na unajua kitabu cha Luka kinasema aliongea maneno ya kufuru. Yaani alikuwa anatumia maneno ya kumkufuru, mshenzi mkubwa, mpuuzi yule, pigeni jinga lile jamaa limetuongopea sana, anamkana. Lakini mara ya tatu, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kama mwinjilisti anavyo pale nyuma ununue, kinasema wakati jogoo anawika ndipo Yesu alipogeuka kumwangalia Petro usoni, na Petro alimwangalia Yesu usoni. Na wote wawili walipoangaliana, Petro akiwa anamwangalia Yesu na Yesu akiwa anamwangalia Petro, ndipo Petro anagundua madhaifu alionayo. Nisikilize vizuri Mkristo mwenzangu, kuna wakati unaweza ukawa na dini lakini usiwe na Yesu. Naomba nisikilize vizuri unielewe. Na mimi nilisema kwa majonzi, kuna watu wengi leo duniani wana dini ila hawana Yesu. Na nisikilize, Mungu hazuiwi kumtumia mtu. Mungu ana uwezo wa kumtumia mlevi, mvutaji, yeyote anayehitaji kumtumia anamtumia, maana ni mtu wake. Kwa hiyo si kila anayetumiwa na Mungu anakwenda mbinguni. Kuna wengine wanatumiwa na mbinguni hawafanyi nini? Ila Mungu ana haki ya kutumia. Ngoja nichukue mgamajilema madogo we. Ngoja niseme na kwa faida wengine. Ukiwa na punda na ng'ombe nyumbani, una toroli lile la kusukumwa na punda na una toroli la kusukumwa na ng'ombe. Punda analiwa? Alo agu ya kuno aku. Hea. Aliwe. Akuno kulia amba nene tunalia. Yaani nimemla na ni mtamu. Tena inaitwa nyama ya kaseti eh. Ka ili mtsinzi hero. Yaani vitu vilivyokatazwa ni vitamu, sijui kwa nini, ila aliwi kwenye Biblia aliwi. Lakini wewe ukiwa na toroli linalovutwa na punda na toroli linalovutwa na ng'ombe, una uhuru wa kutumia unaolitaka. Unaweza kutoka ukachukua toroli la punda likabeba mahindi kutoka shamba, Haimaanishi punda analiwa, aliwi, ila kwa kazi zako unamtumia. Ndivyo ilivyo nguvu ya Mungu duniani. Petro alijisahau alipoona Roho amemtumia kumsema Yesu ni nani, akajisahau, akaanza kujiinua na kujiona yeye ni bora, akaanza kujiona yeye ndiyo yeye na wengine sio. Na unajua Petro alikuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini alikuwa na dhehebu lake. Unajua Yesu alikuwa na wanafunzi wenye madhehebu, na dhehebu la Petro lilikuwa linaitwa Zeloti. Sifa mojawapo ya hili dhehebu, Biblia yao ni panga, na akikuua kwa ajili ya dini anaamini anaenda mbinguni. Kwa hiyo wakati Yesu anauliza mwenye panga, sio Petro ndio siku ya kwanza analinunua, ila siku zote yupo na Yesu. Hapa kuna panga, maana ni Zeloti na hiyo ni imani yake. Kwa hiyo yuko na Yesu siku zote, lakini akitembea anagusa, upo? Lipo, twende tuendelee na kazi. Akaacha kumtumainia Mungu, akaanza kujitumainia yeye. Na Yesu alipomsifia kumwambia ana roho, Petro akalizika na Ukristo wake ukaishia hapo. Sawa sawa na leo kuna watu Mungu amewabariki, samanini waimbaji, ni waimbaji. Hata mkialikwa sehemu akisema haendi, mtamchangia nauli, maana mnajua ndio kiboko, yani na wanatusumbuaga. Yani sio kwaya yenu ni hizo kwaya huko zingine nazotoka mimi. Yaani utamsikia ni Mvumi no bita ila nanga nauli, yani sina nauli ya. Lakini utakuta mwalimu anawaita, jamani, kama mnavyomjua dada Happy ndio tunamtegemea, na kuna ule wimbo tutaimba solo, tumchangieni, tutabanana, tutamchangia ili afanyeje? Analinga kwa sababu Mungu anamtumia kwenye uimbaji. Nisikilize, usilinge kwa kutumiwa. Petro ndicho alichokikosea, akajua eti dini ni kufanya mambo makubwa duniani. Sikiliza, hata shetani anafanya mambo makubwa. Musa alipoangusha fimbo chini ikawa nyoka, shetani naye akawaambia waganga, wakaangusha fimbo zikawa nyoka. Ila mbinguni afanye nini? Ngojeni niwaambieni, dini ya kweli kuliko dini zote, Injili ya Yohana 11:28, Yesu anasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Alafu anaendelea kusema hivi, nira yangu mimi ni nyepesi mno, njooni mjifungamanishe na mimi. Hivi mnaifahamu nira? Sisi Wagogo, alafu uzuri naongea kwa Wagogo, ng'ombe wakienda kulima huwa tunawafunga nira. Ng'ombe na ng'ombe lile tunaowaikaga hapa, unakuta linambana huyu na linambana huyu, ile ndo nira. Yesu anachohitaji kwenye Ukristo wako, kikubwa anachokitaka sio wewe kufanya mambo makubwa, anachokihitaji wewe na yeye mfungamanisho. Mkishafungamanishwa na Yesu, maana yake ni nini? Hufanyi unachotaka, ila unafanya unachotakiwa na Yesu. Wakati wale ng'ombe wawili wanaongozana, huku niko mimi Peter, huku yuko Yesu. Wakati tunatembea, nikapishana na binti kavaa vibaya, nikamgeuza, hello binti kaumbika. Nisubiri Yesu. Nikitaka kwenda nazuiwa. Kwa sababu nimefungamanishwa na nani? Nataka niende, nasikia kop nimegonga. Nikigeuka Yesu ananiambia bwana, tumekubaliana? Naambia sawa mzee, twende. Tuendelee na safari. Ndio maana Paulo anasema hivi, kuishi kwangu ni Kristo na kufa aishi yeye. Na nataka nikwambie mliokaa hapa, kama Yesu akikuacha sekunde moja, tutakujua wewe ni nani. Yaani sasa hivi usije ukajiona wewe shujaa, umeshikwa tu na mjomba na kaka yetu Yesu. Na usije ukajisahau. Na kuna Wakristo wengine wanajisahaugi. Unakuta anamsema mwenzie, mbingu utaisikia tu, hacha pombe. Pombe sio, lakini yeye zaka hatoi. Na hana mpango wa sadaka ya kambi. Ila akisimama hapa utampenda. Tena umpatie lesoni inayozungumzia upendo. Nye nene nye ani. Atauchambua upendo mpaka wewe mwenyewe utasema huyu asipoenda mbinguni mimi sifanye nini? Lakini kikubwa anachokihitaji Mungu sio jitihada zetu za Ukristo. Petro baada ya kutumia jitihada ya kumtafuta Yesu alipo, aungamane, achangamane na Kristo, waende pamoja, yeye anataka kutumia uwezo alionao kumshinda Mungu aliyemuumba. Unajua Petro angekuwa ameungana na Yesu wakati Yesu anamwambia hivi, kabla jogoo kuwika utanikana mara tatu. Petro hapo hapo akasema, Yesu, hilo lisitokee, nisaidie.
Lakini yeye akasimama. Ingekuwa dunia ya leo, mnafahamu zile za kuchokolea masikio huku anayo ile, akasimama, Yesu, hebu acha ujinga. Huku anajichokoa, hakuna ambaye atakuacha na niko tayari kufa na wewe. Na kikubwa ambacho nilikipenda kwa Yesu, kabla Petro hajasema hivyo, Yesu alishaiona kabla haijatokea. Nenda kitabu cha Luka 22 uone kwa nini nasema Yesu aliiona. Luka 22 fungu la 31 inasema hivi. Luka 22 fungu la 31. Angalia Yesu anachokisema. Akasema, Simoni, Simoni, ndiye Petro huyo, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Akamalizia fungu la 32, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu Wakati Yesu anaongea hivi, Petro hajamkana mara tatu.
zako.
Hebu niwaulize swali mliokuwepo hapa na usinijibu. Hivi sasa hivi tunavyoongea, Yesu yuko hapo? Yuko mbinguni patakatifu pa patakatifu. Anafanya nini? Anatuombea. Na ombi analoliomba Yesu, anamwambia Mungu Baba, hebu tumpe tena Peter nafasi ya pili. Mungu tumpe Peter nafasi ya ngapi? Unajua miongoni mwetu kuna watu mlipaswa mfe makambi ya mwaka jana. Lakini huyu Yesu aliye patakatifu pa patakatifu, pindi mimi ninapoanguka dhambini, ndipo yeye hugeuka kwa Mungu Baba akimwambia, Baba, angalia mikono yangu, angalia namna nilivyoteseka na kuumizwa duniani. Najua na wakati Yesu ananiombea, mimi hata sijapiga magoti kuomba msamaha. Angalia Peter kijana wangu ameanguka kwenye dhambi ya wizi, na kusii na kukuomba tumpatie muda. Maana ili usamehewe dhambi lazima uombe. Lakini muda wa kuendelea kuishi Yesu hutoa. Hebu tumpatie muda nifanye kazi na maisha yake, labda Peter ataanza kunitegemea. Na Mungu Baba anasema sawa Yesu, kwa ajili yako. Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi. Unafikiri kama mshahara wa dhambi na Mungu akifuata hivyo, saizi kwenye kambi tungekuwa na mtu hapa? Yaani asubuhi tulivyoamka mpaka saizi hapa tumebaki vifaa peke yake. Maana tumeshatenda dhambi nyingi za kutosha. Lakini Yesu yuko patakatifu anatuombea. Ni waombe wa Kristo wenzangu, umefika wakati ili tuweze kwenda pamoja na Yesu, tumsikilize na kumwachia maisha yetu. Na ikifikia level ya kumsikiliza na kumwachia maisha yetu, tutaanza kuona thamani na hata Ukristo wetu hautakuwa wa kuigiza. Kwa nawatania watu wangu wapo ninakotoka, nawaambia leo hii kuna watu tuliwachagua wazee wa kanisa wakiwa wanatembea hivi, lakini walivyochaguliwa wazee wa kanisa wanaanza kutembea hivi hivi, na wao wanajua hivi ndio utakatifu. Zamani alikuwa akitukuta anatusalimia tu haleluya, lakini kwa sababu amechaguliwa kiongozi wa kanisa anaanza hadi kusikitika, salamu za Kikristo, haleluya. Lakini Ukristo wa kweli, nisikilize vizuri, Ukristo wa kweli hauigizwi, ila Yesu mwenyewe atakapokaa ndani yako, sisi tunaokuzunguka tutamuona akiishi ndani ya maisha yako. Na wito wangu wa asubuhi ya leo, tumuelekezee macho yetu Yesu, tuweke tumaini letu kwake, tumfanye yeye kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Saa yangu inaniambia saa 6 na dakika 32. Kwa hizo dakika 2 zilikuwa za nani? Za Roho. Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Asante Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu mwema wa mbinguni. Yesu, tumesimama kwako tukikusii tusamee dhambi na mapungufu yetu. Tutakase, tusafishe na utusimamie katika Ukristo tulio nao. Tuondoshee unafiki na kujiona, na karama na uwezo uliopandikiza ndani zetu zisiwe majivuno, ila siku zote tujishushe miguuni pako na kukutegemea wewe. Na Baba, tunapodhamiria moyoni kwenda pamoja nawe, tunakusii kubali, ungana nasi, tembea pamoja nasi. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amina. Mungu awabariki.